Je, wajua ni vizuri kufanya mazoezi huku ukizingatia lishe bora. Mazoezi ni mazuri sana kwa afya, lakini mazoezi hayamkingi mtu kupata magonjwa ya moyo ambaye anaendelea kula bila kuzingatia lishe bora. Kwa lugha nyingine, hata kama uwe unazingatia vizuri mazoezi kwa kiwango kikubwa, lakini kama huzingatii lishe bora na mpangilio wa lishe yako, tambua kwamba bado uko hatarini kupata magonjwa ya lishe, na mazoezi yatabaki kama unayafanya kwa burudani au maonesho, sio kulinda au kujali afya yako. Mazoezi yenye matokeo chanya kiafya yanatakiwa kwenda sambamba na uzingativu wa hali ya juu ya ubora wa chakula unachokula kila siku. Maana mtu anatoka mazoezini anapiga chapati zake za kutosha, anapiga slesi zake za mkate wa browni, anapaka na mafuta ya mgando ya mbegu za mimea, huku anapaka asali, bado hajapiga dona au brown rice tena wa mlima. Huyu mtu anakwambia kesho atakimbia kuunguza kile alichokula. Hapana, haiko hivyo. Mazoezi huwa sio kiondoa sumu cha lishe mbovu. Mazoezi yatakunufaisha kama yakienda sambamba na lishe bora. Sikiliza ushauri mzuri kutoka kwa mwandishi wa kitabu cha Sayansi ya Mapishi ambaye ni Dr. Boaz Mkumbo akisema: 1. Tenga muda wa kufanya mazoezi kama wewe uko na shughuli za kivulini muda wote. 2. Hakikisha unazingatia lishe bora. Ondoa dhana ya kwamba kufanya mazoezi ni tiketi ya kula aina yoyote ya chakula ukitakacho. 3. Endapo umezuia uzito wako usiongezeke kwa mazoezi na bado unaendelea kula junk food kiduchu, hakikisha kwamba vyakula hivyo havikudhuru. Vyakula havidhuru kwa kunenepa mwili tu, bali kuna watu wembamba na wamedhurika na vyakula. Kuwa makini sana ndugu yangu. 4. Punguza kwa kiwango kikubwa vyakula vya ngano, vimiminika vya sukari na pombe. 5. Jitahidi usivute sigara na usitumie chakula kilichokaangwa kwenye mafuta dhaifu ya mbegu za mimea. 6. Sio wote wanahimili mfumo wa lishe ya Kitanzania ambayo tumepokea kutoka nchi za magharibi. Vyakula vya wanga na sukari kwa wingi kuwa ndio uti wa mgongo wa lishe. Kama unajipima na kuona vinakuathiri, basi jaribu kupunguza. Kama tayari umeshaathirika na vyakula hivyo, basi kitabu cha Sayansi ya Mapishi kinatoa mwongozo hatua kwa hatua namna ya kujinasua na mtego wa uteja wa vyakula vya sukari na wanga. Na kabla hujaanza kufikiria kuanza mazoezi ya mwili, basi fikiria kwanza kubadilisha lishe yako kwenye sahani. Usipofanya hivyo, mazoezi bila lishe bora ni sawa na kutwanga maji kwenye kinu. Pata nakala ya kitabu cha Sayansi ya Mapishi kwa kupiga simu namba 0787999994. Mimi naitwa Dilunga. Makala hii imeandaliwa na Dr. Boaz Mkumbo, ni daktari wa magonjwa ya binadamu na mganga mfawidhi Nsambo Healthcare. Usisahau kusubscribe, kulike, kukomenti na kushare ukurasa wetu wa YouTube ya Dr. Boaz Mkumbo MD.